Yo, taarifa ambayo tumeipokea sasa hivi ni kwamba mtoto wake na Zuchu hatunaye tena duniani. Ni taarifa ambayo tumeipokea asubuhi ya leo kwamba mtoto wa Zuchu amefariki. Ni taarifa ambayo inasikitisha, ni taarifa ambayo inatia huzuni kwa Watanzania wetu kumpoteza mtoto wetu. Kabla tujaendelea na hizi taarifa, make sure kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ni taarifa ambazo zitakufikia, ni taarifa ambazo zitakufikia kwa usahihi, tena kwa usahihi wa hali ya juu. Taarifa ambayo tumepokea sasa hivi asubuhi ni kwamba mtoto wake na Zuchu hatunaye tena duniani, yaani ni kwamba ameaga dunia. Na nini chanzo mpaka mtoto wake na Zuchu amefariki? Ni kwamba Zuhura, kama tunavyojua kwamba jana alijifungua mtoto wa kike ambaye alipewa jina la Mama Dangote. Mama Dangote hakufika hospitalini kwa, yani hakufika eneo la tukio, hakufika hata kwenda kumpatia pole. Tuliona watu mbalimbali walifika pale kumpatia pole. Kuna watu wamepeleka zawadi, kuna watu ambao walienda kumfariji, kuna watu ambao walienda pale na kumwambia, watu ambao walimkosea na muomba msamaha kwamba yeye sasa hivi ni mama, sasa anaenda kuitwa mama. Ni jambo ambalo lilikuwa linawafurahisha watu wengi na Tanzania kwa ujumla, maana huyo ndo mama wa familia, yani katika gengi ya Wasafi yeye ndo alikuwa mama wa familia, licha ya kuwa tunajua kwamba Diamond ana wanawake wengi, lakini Zuchu alikuwa ambaye ni mama wa familia, maana na yeye alikuwa ni msanii, alikuwa anaimba. Taarifa ambayo inatusikitisha sana ni kwamba kumpoteza mtoto wetu ambaye amezaliwa jana na leo hatunaye tena. Hatuwezi kulaumu sana, labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hakupanga kwamba tuishi naye au tuendelee kuishi naye. Ni kwamba yani mtoto wa Zuchu hatunaye tena. Ni chanzo kabisa kikubwa yani mpaka yani mtoto wa Zuchu afariki. Katika harakati za kumtoa pale hospitalini nilitokea jamu, ni kama pressure, bahati mbaya mtoto akapata mshtuko tu wa ghafla na kuzima. Walikuwa wanaendelea na harakati za upimaji kwamba yeah, na kitu ambacho kimewashangaza Watanzania wengi ni kwamba mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, hakufika eneo la tukio, yani hakufika pale hospitalini. Hakuweza hata kuhudhuria, hata kupiga simu kwamba nipo busy labda na majukumu ya familia, kwamba atafika muda fulani, hakutaka. Lakini kama tulivyoona watu wengi walipeleka zawadi pale, ni watu wa jinsia mbalimbali, marafiki, mashabiki walifika kupeleka zawadi kwa Madam Zuchu na walimpatia zawadi mbalimbali. Lakini Mama Dangote yeye hakutaka kuhudhuria, hakutaka hata kusikia. Na taarifa ambazo aliposti kwamba yeye anamtaka tu mjukuu wake lakini hamtaki Zuchu, ni kitu ambacho yani kweli hakifai katika jamii, na kitu ambacho kinahuzunisha kweli, kitu ambacho kina yani hakipo kimaadili. Kama unavyojua, yani sisi tunajua katika familia zetu kwamba ukizaa ni baraka, yani unaheshimisha familia. Na mwanzo kama tunavyojua kwamba Mama Dangote alikuwa anamsema sana Zuchu kwamba hazai, ana faida gani ya kuishi na mwanae kama yeye hana kizazi labda. Lakini sasa hivi amemheshimisha, lakini Mama Dangote bado hajafurahishwa na hicho kitendo na amekiri kwamba yeye hatohudhuria, lakini anamtaka tu mjukuu wake, lakini hamtaki binti Zuhura, kwamba yeye so familia yake na hatokuja kumsogelea tena. Ni kitu ambacho hadi mama yake Zuchu hajapenda. Ni kitu ambacho hata kama mna uadui, lakini kwenye jambo la baraka lazima mshirikiane. Unajua sisi wao ni wazazi, lakini wamefikia stage sasa hadi bifu zao binafsi wanaziingiza kwenye jambo kama hilo. Ni kweli yani ni jambo ambalo linasikitisha kiukweli kwamba yani bifu zao za kifamilia wanaziingiza hadi kwenye jambo la baraka. Ni jambo la furahisha ambalo ni jambo ambalo lilikuwa linawafurahisha, ni jambo ambalo linawaletea faraja, linawatia faraja kama wazazi. Kama unavyoona hapo kwenye picha ambazo zinapita pita, Zuchu amelia sana, amelia pamoja na Diamond Platnumz kumpoteza mtoto wao mpendwa ambaye alikuwa ni African Princess last born wa Diamond Platnumz, lakini Wamempoteza. Ni kitu ambacho kinaumiza kiukweli, ni kitu ambacho yani ya mtoto wao ambao alikuwa ni mtoto mpendwa wa familia ya Diamond Platnumz, lakini taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba hatunaye tena bado, lakini hatujapata kwamba maandalizi au maelekezo gani yanayofuata, lakini make sure tu ya kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Tupo na wewe mpaka wakati ujao tena, tunahakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia ni hapa hapa Jado Trend, utazipata chimbo la.